Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni IBN TV Africa. Jina langu ni Hemedi Lubumba. Kwa mara nyingine, kwa heshima na taadhima, na kualika katika mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imamu Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu ya tano. Hii ni sehemu ya sita. Tumeshazungumza sehemu tano zilizotangulia, na hapa studio siko peke yangu, nipo na mzee wangu mchambuzi na mbobezi wa masuala ya kijamii, ni mzee Stambuli, ndiye tunaye hapa. Mzee, karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu.
Na mpenzi mtazamaji, labda tunaweza kukumbusha kwamba katika sehemu tano zilizopita tulizungumza mambo mengi sana na tukayaona jinsi gani ambavyo ulimwengu unaendelea na mikakati na mipango ambayo imefanywa na baadhi ya makundi kwa ajili ya kuweza kumteka mwanadamu kifikira, kijamii, kiuchumi, lakini kumtumikisha na kumpeleka katika njia ambayo sio ile aliyoilenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumweka mwanadamu hapa ulimwenguni. Na tukazungumzia swala la amri ya ulimwengu mpya ambapo imekuwa ni mkakati na mpango maalum ambao uliwekwa na baadhi ya makundi kwa lengo maalum, na bado tunaendelea kutizama amri ya ulimwengu mpya, lakini leo tutajikita kutizama vita ya utamaduni na kifikra kutokana na amri hii ya ulimwengu mpya. Hapa mchambuzi mzee Stambuli ipo atazungumza kwa mapana na marefu zaidi. Kuwa nasi ili uweze kufaidika kwa lengo la kukuza uelewa, ujuzi na kuweza kuwa na fikra chanya kwa mustakabali wa maisha yako ya duniani, lakini vile vile kwa ajili ya akhera. Mzee, karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu.
Labda uweze kuwasalimia watazamaji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu na wamejaliwa kutuangalia na kutusikiza hivi leo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa kama hii ya kukutana na tujadili mambo ambayo ni muhimu kuhusu jamii zetu na maslahi yetu na mustakbali, yani future ya vizazi vijavyo. Kisha nishukuru wakuu wa idhaa pamoja na ndugu yangu hapa, ndugu Ahmed Lubumba, kwa kunialika na kunijumuisha kwenye majadiliano haya. Na mwisho, shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi mlioketi pembezoni mwa televisheni zenu na mkae mtuangalie na mtusikize, mkiitakidi kwamba kuna manufaa katika maneno tunayojadili, na sisi pia tunaomba Mwenyezi Mungu atutilie taufiki ili iwe yatawafaa nyinyi na yataketi ili yafae vizazi vijavyo waweze kutanabai na kunufaika na majadiliano haya. Nawakaribisha nyote nikisema karibuni, na Mwenyezi Mungu atujalie taufiki.
Asante. Mzee Stambuli, inasemwa kwamba miaka 10 ya Mtume au miaka karibuni 10 ya Mtume pale Maka ilikuwa ni miaka ya kuweza kupambana na vita vya kifikra, kubadili fikra za watu na kuwajenga katika fikra zilizokuwa sahihi. Na tunaona kwamba Mtume aliweza kufanikiwa kiasi kikubwa, na hata baada ya Mtume kuwa amefariki tunaona watu kama kina Amirul Mu'minin waliendeleza kuweza kujenga zile fikra, kwa maana kama anavyosema mwanadamu ni fikra yake, anavyofikiria ndivyo anavyotenda. Lakini baadaye tunaona kama mambo yameharibika hadi katika zama zetu hizi, na hata maadui wengi wamekuwa wakitumia swala zima la vita vya kifikira kuweza kumteka mwanadamu. Hebu kwanza, labda mpenzi mtazamaji ataka kujua nini umuhimu wa kuwa na fikra sahihi.
Umuhimu wa kuwa na fikra sahihi kwanza ni kujua maumbile yako kama mwanadamu na malengo ya aliyekuumba. Mwenyezi Mungu ametuumba na Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingine vingi na sayari na kadhalika, ardhi, mbingu na vilivyomo baina ya ardhi na mbingu, kwenye ardhi na mbingu.
Lakini Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu jukumu kubwa ambao viumbe vingine walikuwa wako kabla yake mwanadamu, baadhi yao waliweza kama kumuuliza Mwenyezi Mungu, kwa unampa huyu mamlaka? Kwa sababu anasema inni jailun fil ardhi khalifa. Lakini makosa yaliyoko sana hapa ni kuchukua maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyapa maana aidha finyu au kuyageuza maana yake. Mwenyezi Mungu akisema kwa hakika ama bila shaka mimi nitajalia kwenye ardhi neno khalifa. Nafikiri kwenye makala yaliyopita tulikuwa tunazungumza neno dini na Uislamu, tukasema lifasiriwe vipi, ingawa watu washazoea kwa hakika dini ni Uislamu, lakini hawaoni kwa neno dini na neno Islamu kwa sababu linaoana, linakubaliana na lugha ya Kiswahili linavyotumika kwenye lugha ya Kiarabu, huwa huoni haja ya kulifasiri na kulifafanua ili anayekusikiza afahamu unasema nini.
Dini.
Sasa hapa neno khalifa pana mabishano katika wataalamu kwa je, ni kiongozi, ni mtu mwenye mamlaka au ni mwakilishi wa matakwa ya Mwenyezi Mungu ardhini? Ili sasa tumwangalie, alafu kwa kipimo na kichujio, nani anaweza kuchukua mamlaka yale. Mwanadamu kipande hichi kwa sababu moja au nyingine hajakielewa kwa yeye yuko hapa ni kama mapito, na kila analolifanya na kuliongea anatakana awe anamwakilisha Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wenzake, ili awarahisishie iwapo wanapata tabu kumfahamu na kumwelewa Mwenyezi Mungu, basi wakimwangalia Sheikh Hemed Lubumba au Stambuli, basi wao wanaweza kufahamu da, huyu bwana mcha Mungu au mtiifu sana bwana. Sasa yeye mtie kicho au mtie hamu ya kutaka kumjua Mwenyezi Mungu anavyopaswa kujulikana. Lakini mwanadamu ili kwa sababu ni kiumbe cha pupa, amelipuuza kiwango cha kwa sasa linamdhuru, kwa sababu kunazuka wanadamu wengine ambao wamekubaliana na uovu na mmiliki wa uovu ambaye ni shetani, kwa basi wao pia watajumuika naye pamoja katika kupotosha wengi wasende ile njia atakayo Mwenyezi Mungu, na wamefaulu kiwango kikubwa kama tutakavyoona katika mjadala wetu wa leo. Na sehemu zetu za Afrika Mashariki upo umuhimu wa kurudi nyuma, si kwenye Qur'ani tu, bali hata kwenye mambo ya babu zetu, bibi zetu, yani nyanya zetu waliopita, walikuwa na maadili na kifikra, walikuwa na fikra ambayo ilikuwa inaingiana sana na dini.
Ndio.
Tumepia gusia kwenye makala yaliyopita kuhusu udugu uliokuweko, ujirani mwema. Siku hizi ni mambo ya WhatsApp, lakini zamani ilikuwa ni hivyo, visahani unafinikiwa kawa, unapewa kampe shangazi. Na nimesisitiza kuwa yule si shangazi, lakini kwa sababu ya adabu na dasturi ilikuwa we kama mtoto huwezi kuambiwa yule ni nani. Pengine alikuwa mfanyikazi kwa mamake mama au mamake baba na kadhalika, lakini kwa dasturi na adabu huwezi kuambiwa kuwa kampe yule kijakazi fulani, mpaka awe mzazi mwenyewe hazingatie adabu na maadili. Na yeye yule atajibu kama hivyo unavyojibu SMS sasa hivi, ujumbe mfupi, atatia kitu kwenye kisahani kwa kujulisha huku kwenu kulikotoka kile cha kwanza, pengine chapati mbili umefinikiwa, umepeleka. Sasa yeye analeta slice kavu. Kwa hivyo mama anafahamu kwa yule hana kitoweo, anakutaradhilia we mtoto kwa heshima na adabu, ingawa anaweza kukutuma ni mzazi, kwamba kwa sahani yako nilikuwa nimesahau kitu. Na we pale utotoni huo ufahamu ni nini. Sasa yeye anakutolea kipande cha samaki au anakutilia mchuzi kidogo, anakupa, unapeleka kule. Haya yalikuwa ni mambo ya kawaida. Kulikuwa na sadaka watu wakitoa, Mwenyewe tu anaitakidi nikifunga Jumatatu nipeleke wali mweupe, maziwa lala, maziwa ya tindi na nyama kidogo na kaanga, hata kama robo kilo nipeleke msikitini. Wengine wanafanya, sisi kule tunaita bisi zile, wanapika kidogo na tua sukari au buni, anapeleka msikitini na kadhalika. Wengine ni chapati, ni kitu chochote cheupe. Kwa hivyo unaona kwamba kulikuwa ni dasturi zimewana, leo zimekwisha zote.
Zote.
Sasa fikra, zamani kulikuwa na watu wazima. Kwa mfano nimekutajia kwenye makala yaliyopita East African Muslim Welfare Society.
Welfare Society.
Nimegusa pia masala ya kuwa kulikuwa kuna Muslimu wakili.
Wakili nao.
Yale ilikuwa ni fikra zile zimejengwa na waliokuweko kabla yetu sisi. Kwa mfano hapa Tanzania kulikuwa Jamiatul Islamia fi Tanganyika mwaka 1929 mpaka 1933. Sawa.
Ndio.
Nataka kutaja waanzilishi wakongwe walioanzilisha hiyo,
Ndio.
na Mwenyezi Mungu awakunjulie njia yao na awaweke mahali pema, kwa sababu kazi waliofanya ni kubwa, ingawa alafu vizazi vilivyokuja baadaye ni kama vimesaulishwa au hawajui au wamejisaulisha wao wenyewe. Kulikuwa na mzee bin Sudi Manyema. Ibrahim Hamisi alikuwa ni mzee, ni Mnubi. Kulikuwa Zibe Kidasi, kwa Ali Said Mpima, Suleiman Majisu, Raikes Kusi, Roson Watts alikuwa mzungu mmoja huyu, Cecil Matola, kulikuwa na Kleist Sykes alikuwa katibu mkuu huyu. Alafu Sir Donald Cameron alikuwa governor wa Tanganyika, ni katika watu walikuwa wakijua waasisi wa hii Jamiatul Islamia fi Tanganyika.
Tanganyika.
Kulikuwa na nyumba sasa hivi iko hapa Lumumba,
Ndio.
ni ya chama sasa cha siasa nafikiri.
Ndio.
Kwa mujibu wa tarikhi ni kwa Kleist huyu, Sykes huyu ndio aliweza kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba. Ilikuwa ikijengwa mnamo siku za Jumapili tu kwa ushirikiano wa jamii. Nataka uisikize kwa makini, si hii taarifa, sikiza yaliyomo kwenye taarifa.
Ndio. Taarifa.
Kiingereza wanasema it's not the letter but the content. Iliyokuja kuwa ofisi kuu ya African Association kwenye barabara iliyokuja ikijulikana kwa jina la New Street zamani, na sasa ndio inajulikana kwa Lumumba Street. Nyumba hii ndio jumba ambalo chama cha TANU kitakuja zaliwa humo mnamo tarehe 7 Julai mwaka 1954. Sasa hivi ndipo ilipo ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa iwapo ni mtu kazaliwa mwaka wa 80 au mwaka wa 90, sasa hivi atakuwa na umri wa miaka 27. Nani atamwambia historia kama hii? Sasa hii African Association ambayo ni hawa nimekusomea wameiunda, hii ni katika watu waliotia nguvu sana, ndio hii Jamiatul Islamia fi Tanganyika.
Ndio. Tanganyika.
Wamecheza duru kubwa sana kwenye kuleta watu pamoja katika harakati za kutaka kujinasua kutoka mikono ya ukoloni na ubeberu. Kwa hiyo hao walikuwa na fikra lakini ya kiutaifa. Hapa tunazungumzia fikra ya Uislamu ambapo tunaiangalia kwa mkupuo au kwa mwangalio ambao tunaijenga mada yetu kwenye misingi ya kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahlul Bait wake,
Sallallahu alaihi wasallam. Tiwake.
hususan Imam Hussein alayhi salam. Yeye pia Katika kuona fikra ya Uislamu ilivyokuwa inakanyagwa, ilivyokuwa dhulma zinaendelea, unyanyasaji unaendelea, sio kwa wasio Waislamu kuwafanyia dhulma Waislamu, kwa Waislamu wanaoswali, wanaofunga, wanaotoa sadaka, wanafanya mambo ambayo hawategemei kufanya. Wanadhulumu sio Waislamu tu, bali hata wasio Waislamu. Kwa sababu taban kama mtu anadhulumu mu'min mwenzake, je, asiye mu'min? Kwa hivyo, kwa sababu ilikuwa kajengeka kifikra Imamu ama Sayyidina al-Hussein, alikuwa sasa na yeye hakubali ile fikra izoroteshwe au ififie, ipotee. Kwa hivyo akaona hata kama itabidi mimi peke yangu nisimame ili nirudishe fikra za maadili ya babu yangu ambayo yalifuatwa, hakuna aliyoyafuata vizuri kuliko babangu Imam Ali alayhi salam. Na sasa na mimi ingawa walinifanya hivi mpaka ndugu yangu wakamfanya hivi na akanihusia mambo fulani, hivi sasa siwezi mimi kuvumilia, afadhali nife niko kwenye yani nimesimama kuliko kuishi na mimi niko kwenye magoti ati nafadhiliwa. Kwa hivyo katika Imam Hussein alayhi salam kuna hili jambo sasa tunalolitafuta, hili umuhimu wa ile fikra kudumisha.
Ndio.
Lakini suala linalokuja ni kwa ni fikra ipi? Ni hizi zinazotakana na ulimwengu, fikra potovu, ama ni fikra ambayo imejengeka katika misingi ya utiifu kwa Mwenyezi Mungu na kuwa salama? Yani kwa mfano, la Mungu anakuja anakuzukia ghafla, je, uko salama au atakuwa ameghadhabika na wewe? Muhimu sana mwanadamu kwenye huo ukhalifa, si huu wa kusimamia mamlaka.
Ndio.
Ukhalifa kwa maana ya kuwakilisha matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo hakuna namna ya kuyawakilisha kama kufuata mafunzo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mwenyezi Mungu.
Swala langu sasa, nani kayafuata mafunzo ya Bwana Mtume kuliko watu wa nyumba yake?
Ndio.
Tuache haya mambo ya kwanza. Wajua kuna watu wakizungumza wanazungumza wakiwa na muangalio finyu. Ikiwa unasema kuna mtu kafuata kuliko watu wa nyumba yake, we mwenyewe jaza huo unasema Mtume anajua kulea au hajui kulea. Unajua kuna maneno saa ingine unasema kwa sababu ya ubishi, ushindani tu. Na pande zote mbili nimesema, ndugu yangu Sheikh Ahmed,
Ndio.
wako wakiukaji mipaka, wako wanaokiuka mipaka kwenye kueneza maneno ya dini au ya madhehebu yao bila ya kuwa na ufahamu mzuri, na kwa wakiukaji mpaka wakiwa wanatumiwa lakini hawajui kama wanatumiwa, na kuna ambao wanajua wanafanya kusudi ili wahakikishe wao wamecheza duru kubwa kwenye kuleta farakano baina ya watu ambao ni wanapaswa kuwa pamoja, lakini wanahitilafiana kwenye hiyo fikra.
Moja.
Kwa hivyo kunabuniwa madhehebu ambayo sasa kimsingi yameleta bughdha, yameleta uhasama baina ya watu sana, na Mwenyezi Mungu kafafanua watu aina mbili kwenye Qur'an.
Asante, tutaanzia hapo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu yetu ya sita na tunaye mchambuzi wetu mbobezi, mzee wetu Mzee Stambuli yuko hapa, anajaribu kutuonesha kwa mwanga mpana zaidi hali halisi ya ulimwengu ulivyo na tulikotoka na tulipo na jambo suluhisho nini, na hii yote ni ili kuweza kukuza uelewa na maarifa kwa walimwengu kwa ajili ya kuweza kujenga mustakabali wao hapa maisha ya duniani, lakini vile vile kwa ajili ya akhera yetu. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba unafaidika sana na vipindi na maelezo ya mchambuzi ili kuweza kujielimisha hasa katika swala hili tunalozungumzia la fikra na tamaduni zetu. Naam mzee.
Kwenye Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anabainisha watu aina mbili, na tukiangalia haya mambo kwa upeo wa ndani utawaona watu aina mbili. Anasema Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Na wako miongoni mwa watu ambao ukiwasikia kauli zao wanapozungumza
Tamu.
na wanavyoapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wanavyomshuhudisha Mwenyezi Mungu, wewe utafikiri hawa ndio. Wa huwa aladul khisam, lakini hawa ndio mahasimu wakubwa. Wa idha tawalla, sasa anafafanua watu hao ni vipi. Wa idha tawalla saa fil ardh, tawalla kwa maana ya kutawala, tawalla kwa maana ukiwapa mgongo au ukikupa mgongo, wanaenda kwenye ardhi na liufsida fiha, wanaendeleza ufisadi hawa watu. Wayuhlika alhartha wanasla, wanyama na miti au miti na wanyama wanaharibu hao. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mungu hapendi wanaofisidi. Kisha anaendelea zaidi kwa sababu pana umuhimu wa kuwaelewa hawa watu.
Ndio.
Wa idha qila lahu ittaqillaha, na wakapata mtu kama hivi akajidai, anaambia jamani, mcheni Mungu. Akhadhathu lizzat bilithm, ari na mori wao ile na majivuno wapelekee sasa kufanya makosa zaidi. Sasa fahasbuhu jahannam, hao makao yao motoni tu. Wala bi'sa almiad, na hapo ni mahali pabaya sana Mwenyezi Mungu kuandalia mja wake. Huyu ni mtu aina moja. Mtu aina ya pili, wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardhatillah, na miongoni mwa watu kuna wale ambao kila litendalo yeye na alisemalo anataka radhi ya Mwenyezi Mungu tu. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu mpole sana na anapenda sana waja wake wa namna hiyo. Sasa anakupa azimio sasa, ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafat, ungieni Uislamu wote, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za huyu shaitani, innahum lakum aduun mubin, huyu kwenu nyinyi wazi wazi ni adui tena mkubwa mbaya sana huyu shetani. Sasa ukiziangalia hizi aya ni watu wawili wamewekwa wazi hao.
Ndio.
Sasa rudi kwenye hiyo fikra, vita vya kifikra. Yuko mtu ambaye ni hatari sana huyu, lakini kila kitu yeye anajidai ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuna mtu ambaye hakutajwa ni vipi, lakini anaambiwa huyu nia yake huwa ataka mimi tu Mungu niwe radhi. Mungu amwambia mtume kwa ewe Muhammad, tambua watu hao wawili. Sasa yanatufikia hivi leo, mtume hayuko baina yetu, lakini hizi aya ziko. Katika makala ya awali nilikuambia kwamba ukiangalia sasa hivi, nani kama ana Uislamu kweli anaweza kuwa haoni tofauti ya wale waliotawala walivyokuwa dhidi ya nyumba ya mtume, na vipi watu wa nyumba ya mtume walikuwa wanajinyenyekesha kwao, ingawa walikuwa si wanyonge, walikuwa wanajua haki ni nini.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu nyinyi ni wanadamu, tumewapa faida ya kuwa na shaka, benefit of the doubt. Kwa hivyo tunawachukulia, lakini kila tukijifanya kama wanyenyekevu mnatufanya wanyonge, Kufikia kiwango cha kuwa sasa Imam ama Sayyidina al-Hussein anaona sasa yamezidi, hata kama ni kunitoa roho yangu nitoeni, lakini hapa yamezidi. Lakini ukumbuke kimsingi haikuwa kwa sababu yake binafsi au ndugu zake. Maonevu, unyanyasaji, dhulma ilikuwa imetanda dhidi ya kila mtu ambaye ilikuwa haikubaliani na mamlaka yale, awe ni Mkristo, awe ni Yahudi, awe ni Muislamu. Kuna watu yani mtu kwa sababu jambo fulani tukakataa au kafanya jambo fulani ambao mamlaka hayataki, yeye na familia yake yote kumetoka amri azikwe mzima. Tutakuja yaangalia mambo haya kwenye makala yajayo, na nani walizikwa wakiwa hai, alafu waangalie hao walikuwa ni kina nani.
Okay.
Yani kuna mambo yamepita huku nyuma yanatisha. Ndio nikasema kwamba tunapoyazungumza haya tuyazungumze katika msingi wa dini ya Islam, si madhehebu, lakini tumshibishe na yule ambaye alikuwa aidha hayajui au hakubaliani na hii fikra, kwa ushahidi ambao uko dhahiri na kuaminika kwamba ya mambo yalitukia na yaliyofanywa ni hawa na makosa yao ni haya, kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu usimlazimishe anayekutazama na kukusikiza kukubaliana na fikra yako. Ana uhuru wewe ya kutafiti. Tunachofanya sisi ni kumtanabaisha ili fikra iamke, moyo wake uwe uko safi, kwamba sasa mi nataka kuchuja, alafu nipime yale nilosikia ni kweli, kisha niangalie lile ambalo lina manufaa nilichukue, ambalo halina manufaa kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu niliache.
Asante.
Ndio muhimu wa mijadala kama hii. Si lazima mtu akubali fikra ile tunayozungumza.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu yetu ya sita. Tunaye hapa mzee wetu Istanbul. Tunatizama kwa mapana na marefu kabisa swala zima la haki za binadamu, lakini katika kufuata msingi wa kuangalia harakati za Imam Hussein na uhalisia wa maisha tunayoishi nayo hivi sasa. Na leo tumejikita katika kutizama fikra na jinsi gani ambavyo vita vya kifikra vinafanywa. Mzee wangu, na bila shaka wapenzi watazamaji wamekusikiza vizuri sana, wamekuelewa sana. Ule kushambulia labda tu lugha, tamaduni zimekuwa zinatumika vipi katika kuweza kushambulia fikra sahihi, hususan fikra ya kidini?
Tukiuangalia ukoloni na matukio yaliyotokea wakati wa ukoloni, utafahamu kama nilivyosema katika makala yaliyopita, narudia tu kwa kulipokuja Wareno tumetoa na ushahidi wake kwamba walikuwa wanawakilisha kanisa Katoliki.
Ndio.
Lakini pengine kuna mtu siku ile hakutusikia, anatusikia leo. Nataka afahamu kwa ingawa Wareno waliwakilisha kanisa Katoliki ambayo ndio hiyo Old World Order, hiyo amri ya ulimwengu wa zamani ilikuwa inasimamiwa na kanisa Katoliki.
Zamani
Lakini leo yenyewe ilo kanisa Katoliki lilikuja wakati walipokuja hawa Wazayuni, wakajua huyu ndio mwenye mamlaka. Kwa hivyo wakamvunja vunja, wakabuni madhehebu mengi katika kanisa moja. Pili, ni muhimu sana Katoliki wa leo kama ni Tanzania au sehemu ile ambayo idhaa ya IBN inaonekana, afahamu kuwa wakati huo kwanza yeye alikuwa hawezi kulaumika, hakuwa Katoliki. Kwa hivyo Katoliki huyu ni Mreno, si Katoliki Mtanzania au Mganda au Mkenya. Kwa hivyo hapa ifahamike vizuri, usije kuona hawa sasa wanaanza fikra potofu. Lala, tunayazungumza kwa sababu historia isipozungumzwa ina kadhia na kawaida ya kujirudia.
kujirudia, ni kweli.
Kwa hivyo wale walipokuja walikuwa ni aidha ukubali kuwa kufuata mafunzo yao ambayo ni Ukatoliki au Ukristo, kama si hivyo wanakuua. Na ufuo huu wa Afrika Mashariki wametawala kwa miaka 200 mfululizo ya unyama sana, ambayo hata Hitler hakufanya, lakini yamenyamazwa. Na narudia, hata Hitler hakufanya, yani walikuwa wanaua chochote kinachotembea chenye uhai. Wanachukua mama zetu na wazee wetu, wanawachukua kama watumwa kwa majahazi. Kwenye kile kitabu The Portuguese Period in East Africa wanasema kuna time hata maji ya bahari yakiwa shwari, kwa sababu ya mzigo jahazi yao ilivyobeba, jahazi inazama tu na watu wote wanakufa. Sijui naeleweka? Yani maji yametulia shwari, hakuna mawimbi wala, lakini kwa sababu ya vitu walivyobeba, ile jahazi yenyewe inazama kwa uzito. Lao wamefaulu kusafiri, basi njiani kama Mreno anataka kulala mwanamke fulani na akatae, anamtupa kama chakula cha papa wale baharini. Miaka 200 mfululizo. Muda tu mfupi sasa hivi nitakupa tu mfano rahisi ambao ni kimsingi ni muhimu sana kila mmoja ajue.
Ndio.
Kila mtu ambaye ni Muislamu ama anaelewa dasturi na tamaduni hususan za lugha. Kuna dasturi imezoeleka kuwa nikifanya hivi, nikikuuliza hichi ni kidole gani, utanijibu ni
Kidole shahada.
kidole cha shahada. Lakini leo kama iko kwenye mtihani na wewe unafanya mtihani, ukisema hichi ni kidole cha shahada utafeli. Hichi kinaitwa kidole cha nne. Sasa kwa muangalio unaona sasa Sheikh Stambuli, kwani makosa gani sasa? Lakini kwa aliyepanga kuondoa neno shahada kwenye hii, anajua kwamba pana athari za Uislamu, kwa hivyo no, kitafutiwe jina hichi. Sawa.
Ndio.
Kisha pana athari kama ya lugha. Sasa hivi watu hawafahamu. Kwa mfano kama Tanzania imewekwa kama makao makuu ya kugeuza lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mswahili, baba, mama, nyanya, ingawa watu wanakuambia hakuna Mswahili. Kiswahili ni lugha tena ya kukopa kopa, ni uongo. Mswahili yuko na Mswahili ndio mwenye ufuo, na Mswahili mmetuumiza sana, kwa sababu hapajatokea mtu wa kujieleza ili watu wafahamike. Katika hiyo athari sasa ya kuvamia dasturi, tamaduni za watu. Kwa mfano, hii kofia ni ya Kiswahili, hakuna Mwarabu anafanya kofia za mkono. Hata ukiangalia picha za kina Said Baraghashi, Said Said alikuwa hana kofia hii. Kanzu pia hizi sasa ni za sasa hizi. Lakini Mswahili ana kanzu, ndio zile ambazo ni za kawaida, zikishonwa za darizi, za bulbul, kwa kanzu za kutokea, ziko kanzu za sherehe. Alafu kuna kitu kinaitwa makubadhi vya ngozi kabisa. Wacha makubadhi ya leo ya kutoka China, haya si makubadhi. Lakini tukija pengine tukipata fursa siku nyingine tutayajadili haya mambo. Kisha kuna mjengo wa Kiswahili, lazima uwe na baraza nje, kuwe na mahali wapi patapita upepo. Sawa. Jambo, kwa nini nakwambia haya? Nakwambia kama utangulizi tu wa kueleza haya mambo. Huyu Mswahili si choyo, ana kadhia na tabia ambayo kitu kama hakukibuni yeye hana jina lake. Kama umepeleleza, tumezungumza haya, ni makala ya 6 leo.
Ndio.
Ushanisikia mimi nikisema neno runinga?
Hapana.
Mimi nasema televisheni. Ulikuwa unajua ni kwa nini? Mimi sikujua kama utakuja kwenye masuala haya. Sasa nakwambia si choyo Mswahili. Hiyo televisheni ataitamka kwa lugha ya Kiswahili televisheni, kwa sababu si kitu kakibuni yeye. Kwa hivyo yale maneno naona ni ya kukopesha, yanatoka kwenye nani kabuni hicho kitu. Lakini upawa, mwiko, sawa, Mguu Kiswahili cha awali ni gonjo,
Mgonjwa.
masikio ni magutu, lakini unasikia hilo neno sikio, sio shikio. Shikio ni la kikapu, sikio la kusikilia.
Ndio.
Mtonga, kichwa na bongo ni mtonga.
Okay, mtonga.
Maboni,
Okay.
sawa. Mtima, moyo na kadhalika na kadhalika. Asali haiti asali. Kiswahili cha Kingozi cha awali au Watumbato nini ni maji ya nyuki.
Maji ya nyuki.
Unafahamu? Maziara, makaburi, mawa.
Mawa.
Naona sasa ana na majina ya miti na majina ya vitu kadha wa kadha, ana vyungu vya kupikia kabla ya kuja sufuria, na ni vitu vimeondolewa, na ladha ya chungu ni tofauti na ladha ya sufuria.
Sufuria. Sana kweli kabisa.
Sasa narudi kwenye ni muhimu kutaasisisha. Sasa licha ya kuwa hakujahifadhiwa vitu hivi, hata kunukuu mahali vikae vizazi vijavyo wavipate pia hakuna. Na ni vitu vingekuwa vinafanywa kama sherehe kila mwaka, watu wanajua kuna ngoma sasa zinapotea ambazo zina mafunzo. Kulikuwa na ngoma ambazo ni za kivita vita. Sisi kwetu tuna twarilandia, tuna diriji, watu wanacheza na upanga au bakora. Vimekwisha sasa hivi. Pana historia kama hii nimekuambia ya wazee waliokuwa kwenye African Association ambayo imetokana na Jamiatul
Afrika, Jumuiya ya Islamia fi Tanganyika.
Islamia fi Tanganyika. Tarikhi hizi hazizungumzwi. Kama leo tunazungumza hii, mimi najua pana watu wazima, pana kina mama ambao walihusika wakati au walikuwa vijana na wasichana wakati huo, baba zao walihusika. Leo wataona ajabu sana, huyu anatoka Kenya anataja, na watu wako hapa hapa wanazungumza na watuambii mambo haya. Kwa sababu mimi dasturi yangu, mimi napenda tarikhi isipotee. Kule Kenya pia tuna wazee ambao wamecheza duru kubwa kwenye uhuru, wamesauliwa, yani hata kichochoro akijapewa jina lake nga kuhifadhi ile hadhi yake. Sasa haya ndio mambo ambayo yalitokea wakati huo tunaozungumza sasa, wakina Imam alayhi salam.
Hussein.
Sasa yeye ni katika wale waliokataa, na sio kwanza tu kafikia hapo, hakwenda kupigana Imam Hussein. Anakimbia kuchafua miji yote aliyoondoka, na alikuwa anajua kwamba hao watanitafuta na wakinipata wataniua. Tuelewane vizuri hapo. Imam Hussein hakutoka. Wewe unakwenda vitani, unatoka na watoto wachanga tena na wanawake. Kwa hivyo alikuwa anakimbia, anajua huyu mtu ambaye anataka kupambana na mimi, mimi nimemwambia kweli tu, yeye kakasirika. Sasa hata akinipata ndani ya Kaaba huyu atanichinja ndani ya Kaaba. Sasa mimi kwa maadili na mafunzo yangu kutoka kwa babu yangu na babangu na mamangu, mimi siwezi kubali Kaaba ichafuliwe kwa damu yangu. Kwa hivyo itabidi nitoke na angalia Mwenyezi Mungu amemridhia awe wapi atapatikana na yale mambo. Jangwani. Jangwani kabakia yeye na watu wake wa nyumbani na wafuasi wachache ambao watu wenye hadhi, hawana kitu kwenye maisha, lakini hadhi yao wanajua leo hata kama mtume hayuko, mimi siwezi mtupa huyu mjukuu wake, mimi natoka naye mbali, mimi nitakufa naye. Lakini iangalie kama mtume kafa miaka kadha, mpaka hapa akifika Imam Saidina al-Hussein kumalizwa namna hii, wewe kama Muislamu unategemea walikuwa wafuasi ni wengi zaidi au walikuwa wamepungua? Swala kizushi tu. Waislamu kufikia hapa Imam Hussein anafanywa haya yaliyofanywa, walikuwa ni wengi Waislamu au walikuwa wamepungua? Swala la kwanza. Swala la pili, mbona kaja na watu 70 na huyu peke yake? Hao wengine wako wapi? Mbona huyu ambaye tunamzungumza kama mtu ametokana na kizazi kiovu sana dhidi ya Islamu kabla ya Uislamu. Uislamu ulipoingia waliingia na waliendelea kuendeleza njama kina Abu Sufyan.
Babake huyu mtoto Yazid ambaye ni Muawiya, njama zake mpaka kuweza kumuua Imam Sayyidina al-Hasan kwa sumu, kumpangia ili mwanawe achukue na kwenda kinyume. Ndio hiyo wa huwa aladul khisam
Khisam
wa idha tawalla saa fil ardhi liyufsida fiha. Unayaona sasa. Alafu wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardhatillah. Unamuona sasa Imam Hussein na Imam Hassan walikuwaje? Aya yatakaelezwa si kwa maana ya madhhab, kwa maana ya Kiislamu. Sasa aliye Muislamu awe wa madhehebu yoyote apime baina ya haki na batil. Isielezwe kwa maana ya chuki ikawa huyu ukianza tu anajua zima zima bana hiyo, hawa ndio wale wale ndio nini. Sasa unamwachia yeye angalie sasa, huyu alikuwa mlevi mzinifu, anakwenda hata ukiambia huyu dadako analala naye, na huyu ambaye alikuwa anahifadhi watu wake hataki wafikiwe, hata kama ni vipi, hawezi kuomba, hawezi kuiba, na mali ya watu anaweka kwa imani ya kwamba babu yangu alikuwa hivi, babangu alikuwa hivi, mimi pia nitaendeleza hivi. Baina hao wawili, ukiwa una mezani na kichujio, wewe unaona uko upande wa nani? Wewe unakubaliana kwamba Waislamu hata mlevi anaweza tawala? Unakubaliana kwamba Waislamu hata mtu mzinifu anazini mpaka na mama zake na nani anaweza kutawala? Unakubali kwamba kama wewe ni Muislamu kweli wa dhati, unaweza kuchukua mjukuu wa Mtume ambaye umeambiwa huyu ni kiongozi wa vijana peponi, umchinje, alafu mwili wake ukae siku tatu kwenye jangwa haujazikwa, unakanyagwa kanyagwa na katwa kwato za farasi, alafu unachukua kichwa cha huyo mjukuu ambaye ni kiongozi wa vijana unakiweka mahali, alafu watu wanachezea kwa vijiti hivi.
peponi.
Unakubali kwamba mtawala wa Kiislamu anaweza chukua wajukuu wa Mtume awavue hijabu awapeleke kwenye njia watu wote wanaocheka wakiwafanyia kejeli, mpaka wanapelekwa kwa mtu ambaye ni mzinifu, mlevi, anacheza na mbwa na nini, yeye pia anawafanyia kejeli wale, mpaka wanatoka watu wanaona wewe kama ni kutuua tuue, lakini unavyofanya si sawa. Wewe Muislamu wa leo, wewe yani unakubali kwamba no, lakini haya mambo Sayyidina Hussein mwenyewe, Imam Hussein alijitakia mambo haya. Akili yako timamu kweli? Lau unakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhera kesho, unaweza mwambia Rasulullah, lakini wacha nikwambie, wajua mjukuu wako yeye mwenyewe aliachokoza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaweza kumwambia Mtume hivi, huyu mjukuu ambaye kamwadhinia mwenyewe. Wewe unataka kuniambia kwamba Mtume anamwadhinia mjukuu, lakini alafu mjukuu anapotoka? Unajua adhani ya Mtume kwenye sikio la mtu inakuwaje? Au wewe unafuata hawa zako za madhehebu na mafunzo uliyopokea, unaona ya, lakini kwani Hussein nani? Si mtu wa kawaida tu kama mimi. Unaamini wewe Hussein ni mtu wa kawaida? Wewe umekula mate ya Mtume. Huyu katafuniwa, kufunguliwa koo, katafuniwa tende, alafu katiwa mdomoni. Na Mtume kamuomba Mwenyezi Mungu kwa sani akumpende huyu, na anayempenda huyu mpende, na anayemchukia huyu kwa hisani yako Mwenyezi Mungu mchukie, kuwa adui yake. Wewe kama unajua mambo haya kweli unaweza kuja useme lakini unajua yale mambo ya Hussein bana, yale yalipita. Ndio mimi na mimi nakuuliza, akili yako timamu kweli au mbona unaleta kama unanishangaza wewe unaifikiri hivi? Hakika huyu kafanywa na Mtume, pesa yake Mtume kanyolewa nywele zimepimwa na mizani, Mtume katoa pesa yake. Si angemwambia Imam Ali toa bana mwanayo huyu. Sasa hii Mtume tu kufanya yeye, hii kumwacha huyu maiti bila ya kichwa hii inaruhusiwa. Uislamu ukumbuke, conventional war, vita ambavyo vishatangazwa wazi hivi ni vita. Uislamu una mipaka yake unaweka, huwezi piga mwanamke, kanisa huwezi vunja, kasisi tena sio kuwa huwezi kumuua tu, we sasa umhifadhi bora kuliko alipokuwa upande ule, ili yeye mwenyewe aone ubora wa Uislamu. Wanawake, watoto, we Unaombwa maji ana kiu, mtoto unampiga mshale, alafu unaniambia wewe ati ni Uislamu.
Inshallah.
Sasa haya ndio mambo yanashangaza. Kwa hivyo hii fikra katika suala la mjadala wa leo ni muhimu sana iwe inaendelezwa, lakini kwa vipimo na vichujio, mizani.
Ndio. Asante.
Sisi pia tumezoeza kitu kukipiga kwa maana kuleta uhasama na uadui, na hairuhusiwi. Mwenzako anaweza kuwa ajui, mfahamishe kwa njia inayomfahamikia ili umshawishi. Hakuna kulazimishana, hakuna kutenzana nguvu.
Asante. Asante. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na sisi hapa kwa muda tuliotengewa naona umetufikia tamati, lakini tukukumbushe kwamba ilikuwa ni sehemu ya 6 ya mfululizo wa vipindi vyetu kuhusiana na harakati za Imam Hussein katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na mzungumzaji wangu hapa ni mzee wangu Mzee Stambuli, na bila shaka umeweza kuelimika zaidi na umepata mengi ya kutosha kabisa ya kuweza kujenga uelewa, fikra na maarifa juu ya hali halisi ya maisha tunayoishi, lakini kwa ajili ya mustakabali wetu wa maisha ya baadaye. Na nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Mzee Stambuli kwa kuweza kushiriki nasi hapa, na niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki kuweza kufikia hapa, akiwepo mpiga picha Bwana Haipiana, lakini vile vile niwashukuru waandaji wa vipindi hivi, dada yangu dada Sajida Rashid, na nikushukuru wewe mtazamaji kwa namna ya kipekee kabisa kwa kuweza kuendelea kutuamini IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Jina langu ni Himid Lubumba, tukutane siku nyingine. Kwaheri.